Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
In the name of Jesus Christ of Nazareth who lives, every authority that is hindering will not stop us.
Kila mamlaka inayozuia haitazuia. Napeleka sauti ya Bwana
I'm taking the voice of the Lord
kila eneo, kila mahali,
in every area, in every place,
kila beria,
in every barrier, in every barrier.
kila beria, toweka beria, toweka beria ya kipepo, achia wimbi la Roho, achia wimbi la Roho, achia wimbi la nguvu za mbinguni kwa jina la Yesu Kristo.
Disappear. Disappear the barrier of demonic barrier. Release the wave of the Spirit. Release the wave of the power of God. In the name of Jesus Christ, I strike down every spirit of witchcraft that is rising against this hour, the hour of glory, the hour of heaven on earth, in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Napiga na kuipiga chini kila roho ya kichawi inayojiinua kinyume na saa hii, saa ya utukufu, wakati wa mbinguni duniani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Yesu uliyetupa nafasi hii.
Thank you, Jesus, you who has given us this chance.
Ndugu mtazamaji mtakatifu na mtu yeyote unayetutazama, na tamani ujue Roho wa Bwana yu juu yangu tena, amenitia mafuta nihubiri na nifundishe kwa kuhubiri habari njema.
My dear viewer, saints, and anyone who is watching me, I would like you to know that the Spirit of the Lord is upon me again. He has anointed me to preach and to teach by teaching, preaching the good news.
Yes, sasa nisikilize ujumbe wa muhimu sana, namna ambavyo music inavyochukua nafasi ya kuharibu au kujenga.
Now listen to me. This is a very important message. The way that the secular music takes the position to music takes the position to destroy or to build.
Sasa unapoendelea katika maisha haya, Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
As you are going on in this life, the Bible says, because of the increase of rebellion, the love of many will be put off.
Lango mojawapo la uasi
One sign of rebellion is music.
ni music. Music industry inatawaliwa na nguvu ambayo wengi hawajaifahamu, na wengi wameingia kwenye hali ya kuwa chini ya mateka wa shetani.
Music industry is ruled by the power that many do not know. And many have entered into a situation to be under the captivity of the devil.
Maandiko yanasema
The scripture says that in the book of Isaiah chapter 5 verse 13,
kwamba katika Isaya 5:13, watu wangu wamechukuliwa mateka
my people are taken into captivity
kwa sababu ya kukosa maarifa.
because of lacking knowledge.
Kwa maana hiyo kuzimu kumeongezeka tamaa yake,
And now hell has increased
kumefanya sherehe kwa juu ya nchi ya Tanzania.
and is rejoicing. So above the nation of Tanzania, there is a celebration of hell that in these few years has made this country to be destroyed.
Kuna sherehe ya kuzimu ambayo kwa miaka hii michache imefanya nchi hii iharibike. Music imefanya mapepo wapande kutoka kuzimu wengi sana, kama anavyosema katika Yoeli 1:5 ya kwamba kuna jeshi lisilo na idadi limepanda katika nchi,
The secular music has made the demons to rise up from hell. Many demons, just like he says from the book of Joel chapter 1 verse 5, that there is an uncountable army that has risen onto the country.
na meno yao ni kama magego ya simba.
And their teeth are like fangs of the lion.
Sasa nisikilize, na linaiharibu nchi.
Now listen to me. And I'm informing this.
Kariabasivasuta paina barokosote. Muziki
Music
ni ibada
is worship.
na ibada ni sadaka.
And any worship is a sacrifice.
Biblia inasema itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai mbele za Mungu.
The Bible says, sacrifice your bodies as a living sacrifice.
Unapoimba unaabudu,
When you are singing, you are worshiping.
na unachokiimbia unakiabudu.
And whatever you are singing for, you worship it.
Kwa unapoimba unajitoa sadaka kwa kile unachokimbia,
So when you are singing, you are sacrificing yourself for that which you are singing for.
kwa kile unachokisifia.
For which you are sacrificing yourself for that which you are praising.
Ni muhimu sana ukajua kazi mojawapo ya music ni kukudhabihu, ni kukutoa sadaka kwenye roho fulani,
It's very important for you to know that one work of music is to sacrifice you in a certain spirit.
kwa sababu tangu mwanzo
Because from the beginning, the spirit
roho katika ulimwengu wa Elohim,
in the world, in the realm of Elohim, God said, let us create man in our own image and in our likeness to go and have dominion.
Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Mambo matatu hayo, roho yoyote ile hata isiyo ya Mungu ina asili
These three things, any spirits, even if it is not from God, it has the nature of wanting people and things,
ya kutaka mtu na vitu, mtu awe na sura ya ile roho
as a man to have an image of that spirit
na awe na tabia ya ile roho na awe na utawala wa ile roho.
and have the character of that spirit and have the dominion of that spirit.
Kwa roho zote zinatafuta kutafuta sura ya watu
So all spirits are searching for their images
iweze kudhihirika katika sura yao,
to be manifested in people, and the people's characters to be manifested in the characters, and the dominion of people to be manifested in their dominion.
na tabia za watu zidhihirike katika tabia zao, na utawala wa watu udhihirike katika utawala wao. So roho zina ajenda ile ile ya Mungu Roho ya kuwafanya watu wawe na sura ya shetani kupitia muziki,
So the spirits have the same the agenda of the God to make people to have the image of the devil through music,
wawe na sura ya shetani,
to have the image of the devil,
sura ya malaika wa shetani, iwe ni principality, iwe ni powers, iwe ni majeshi ya pepo wabaya.
the image of the angel of Satan, whether it is the principalities, whether it's the powers, whether it is the wicked spirits.
So kinainuka kizazi ambacho kinakuwa na mbegu ya shetani, kwa sababu music inaleta mbegu
So a generation rises that has the seed of the devil, because music brings a seed easily.
kirahisi sana, kwa sababu mtu anapoimba ana worship, na kuworship maana yake
Because when one is singing, when one is worshiping, and worshiping means
kujiachilia au kusurrender chini
to surrender under
ya kitu fulani, ya nguvu fulani, ya uwezo fulani, ya roho fulani.
a certain power, a certain power, a certain spirit.
Kwa unapojidhabihu
So when you are sacrificing yourself and to put yourself under that spirit,
na kujiweka chini ya ile roho, ile roho inakuwa na mazingira ya haki ulimwengu leo ya kukutumia vile inavyotaka.
that spirit has legal rights to use you as it wants.
Sasa unaelewa ninachokisema?
Now you understand what I'm saying.
Kwa kazi hii Lucifer alifanya mbinguni akiwa anatembea katika mawe ya moto katika mlima wa Mungu,
So this work Lucifer did in heaven when he was walking in fiery stones in the mountain of God.
akiwa kerubi afunikaye, alitiwa mafuta,
When he was a cherub, he was anointed,
mafuta ya Mimshak ya kuwavuta malaika wote kupitia nyimbo alizokuwa anaimba.
the Mimshak anointing, to attract all the angels through the songs he was singing.
Na kama andiko linavyosema, kila aina ya kinanda, kila aina ya kinubi, kila aina ya gitaa,
And as the scripture says, every type of cherub, every type of guitar, every type of types of musical instruments were put in him.
kila aina ya vionjo vya music viliwekwa ndani yake. Na lengo la Mungu kumuumba Lucifer kwa namna hiyo ilikuwa kuwafanya malaika wavuviwe na roho ya ibada,
And the purpose of God to create Lucifer in this way is for that to make the angels to be filled with the spirit of worship,
ili waweze kusurrender na kujiachia mbele za Mungu.
so they can surrender and release themselves before God.
Kila wakati alipokuwa akitembea katika yale mawe ya moto,
Every time he was walking on the fiery stones,
sawa sawa na inavyosema Ezekiel 12:28.
as the book of Ezekiel chapter 12 verse 28 says, Ezekiel 12:28 says,
12:28, yes. Oh yes. Here we go. Sasa twende katika namna hii
now let us go this way so that you can know that
ujue ya kwamba hiyo ni nafasi ambayo shetani aliyeangusha theluthi ya malaika anafahamu nafasi ya music,
that is a position that the devil who made the three-quarter of the angels fell knows the position of music.
anafahamu kwa ndani sana kuliko watu wanavyojua kama music ni burudani, kuliko watu wanavyojua kama music ni kupata good feelings, kupata mawazo mazuri hali fulani.
He knows it deeply, more than the way people think that music is entertainment, more than the way people think that secular music is just having entertainment and a certain feelings.
Sivyo unavyofikiri.
It's not the way you think.
Music ni picha ya roho fulani,
Secular music is a image, a picture of a certain spirit, is a character of a certain spirit,
picha ya roho fulani, yes, ni tabia ya roho fulani, na ni governance, ni utawala wa aina fulani.
and it's a dominion of a certain spirit.
Sasa nisikilize, kwa unatakiwa ujue haya mambo matatu unapoanza, kwamba music unapokuja unakuletea uwe na picha fulani ya maisha, ya tabia, ya mwendo.
Now listen to me. So you're supposed to know these three things as you are beginning. That when music comes, it brings you to have a certain picture of life, of character, of a walk.
Inakuletea uwe na tabia fulani na inakuletea uwe na utawala fulani.
It makes you have a certain character, and it makes you have a certain dominion.
Leko sifa dahisha na zoshe kare. Ndicho ambacho unatakiwa ujue.
That is what you're supposed to know.
So Lucifer alikuwa light bearer, alikuwa ni malaika wa nuru, kwa sababu malaika wameumbwa tofauti na wanadamu,
Lucifer was a light bearer. He was a light bearer, an angel of light, because angels are created different from men.
wameumbwa kwa vitengo maalum.
They are created in different departments.
Kama unamwona malaika wa maji anamwakilisha Mungu kwenye maji.
Just as you see, there is an angel of water who works for God on behalf of God in the water.
Ukimwona malaika wa nuru
When you see the light angel,
ana uwezo wa kung'aa kuliko hilo jua.
he has the power to shine more than that light, that sun.
Ndio maana unaona ile malaika katika Ufunuo
That is why you see that angel in the book of Revelation.
alikuwa wa nuru, alisimama mbele ya jua, anasema jua halikuonekana, akaonekana yeye.
He was the light angel. He stood before the sun and the sun was not seen. He was seen himself.
Sasa Lucifer alikuwa malaika pia wa nuru, katika malaika wa nuru.
Now Lucifer was the light angel among the light angels.
Sasa katika namna ambavyo alikuwa akitembea katika mawe ya moto,
Now, the way he was walking in the fiery stones,
alikuwa anawaonyesha wale lile jopo na wale watu waliokuwa na wale malaika waliokuwa kuzimu, waliokuwa mbinguni, I mean,
he was showing people who were in heaven and the angels who are in heaven that God is in this way.
kwamba Mungu yupo namna hii. Lakini kilimpa kiburi kwa sababu alikuwa picha ya Mungu katika uzuri, katika hekima, katika utisho, katika nuru,
But he got pride because he was the image of God in beauty, in wisdom, in subduing, in light,
katika kila sifa njema.
in every good thing.
Ndio maana jina lake mwenyewe Lucifer maana yake perfect in beauty, mkamilifu katika uzuri.
That is why his name Lucifer means perfect in beauty.
Unaelewa ninachokisema?
Do you understand what I'm saying?
Kwa muziki unakuletea perfection, unakuletea ukamilifu.
So music brings you perfection.
So ni kama hisia zako zilikuwa zinapungua,
So it's like your feelings were reducing.
labda umekasirika, lakini hasira haijaja kamilifu.
Maybe you are angry, but that anger has not come fully.
Unaposikiliza wimbo unaohamasisha of anger,
When you are listening to a song that provokes the spirit of anger,
unaposikiliza
when you are listening to a song
wimbo ambao unahamasisha vurugu, Jesus Christ.
that inspires the spirit of anger and confusion,
Sasa ulikuwa na hasira ila haijakamilika,
now you are angry, but the anger was not perfect.
lakini sasa music unakuja kukamilisha hasira.
Now music comes to perfect that anger.
Umenielewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Umenielewa ninachosema? Ule ndio maana unaona wakati wa pop Marekani vijana walikuwa
You understand what I'm saying? That is why you see during pop in America, the young men were singing.
wanaimba kwamba destruction, destruction, uharibifu.
They were singing destruction, destruction.
Pale watu wanatoka na wanaanza kuvunja maduka na nini, wanapigana visu,
And there people would go out and start destroying shops, breaking shops,
anampiga mwenzake kisu.
and striking others with knives.
Lakini kama alikuwa amemwahidi nitakuua, alikuwa hajaamua kikamilifu kwamba atamuua.
And if he had promised to kill and he had not decided completely that he's going to kill,
Labda alitembea na girlfriend wake akamwambia nitakuua.
maybe the guy betrayed him by moving with the girlfriend.
Sasa anaposikia ule wimbo, roho ya kuua inajidhihirisha kikamilifu.
When he hears that song, that spirit of death, of killing, manifests itself completely.
Kwa picha ya uuaji inadhihirika kikamilifu, na tabia ya kikatili inadhihirika kikamilifu, na kwamba anatawaliwa na roho ya mauti.
So the spirit of death manifests itself completely. And the character of torture manifests completely. And that is ruled by the spirit of death.
Ule utawala wa roho ya mauti, roho ya kumuua mtu inadhihirika kikamilifu.
That dominion of the spirit of death, the spirit of killing a person, is manifested completely.
Ndio lengo la muziki, kuvidhihirisha vitu
That is the purpose of music, to perfect things
katika roho ya Luciferic spirit, katika roho ya Lucifer, in the Luciferic spirit, katika roho ya Lucifer, maana yake kudhihirisha kitu kikamilifu.
in the Luciferic spirit. In the Luciferic spirit, to manifest something perfectly.
Kumbuka maana ya Lucifer, maana yake kuwa mkamilifu katika kila kitu.
Remember, the meaning of Lucifer is to perfect in that thing.
So ndio maana alipewa nafasi ya kuwa mwimbaji mkuu kule mbinguni.
That is why he was given a position to be a great singer in heaven.
Sasa unaelewa hapo, pokea neema ya ufunuo huo, usifikiri music ni music tu.
Now you understand. Receive the grace of this revelation. Don't think music is just music.
Ndio maana ukija kanisani umekuja na roho ya ibada.
That is why when you come to church, you have come with the spirit of worship.
Kwa sababu kuja tu
Because just coming
kuja na sadaka tayari ni ibada.
with an offering is worship.
Kuacha muda na kufanya mambo mengine ni ibada.
To leave other things and to come is a service, is a worship.
Lakini unapokutana na nyimbo za ibada zinakamilisha ibada yako, kwamba utakapotoa sasa sadaka unatoa vizuri.
But when you meet with the worship songs, they perfect your worship. So that when you give your offering, you give it in a good way.
Utakapotoa muda wako kusikia neno unautoa vizuri.
When you give your time to listen to the word of God, you are giving it well.
Utakapotoa nafasi ya kipawa chako
When you are giving the position of your gift to do anything inside the church, you are giving it well, because now those songs,
kufanya chochote ndani ya kanisa utakitoa vizuri, kwa sababu sasa zile nyimbo zinakuletea ukamilifu,
they bring to you completion.
zinakuletea ukamilifu wa kile kitu unachokifanya.
They bring to you perfection of what you are doing.
Yes, ni muhimu sana ukaelewa kwa nini watu wanaimba.
It's very important for you to understand why are people singing.
That's why shetani ana attack sasa kwenye praise and worship, anaweka maagent.
That is why the devil attacks the praise and worship and puts his agents.
Kama sio maagent anaweka wazinzi.
And if not his agents, he puts the fornicators.
Na kama sio wazinzi anaweka watu na kiburi, very pride, watu wenye pose na wasio na character ya Mungu.
And if it's not the fornicators, put the pride people, very proud. People who do not have the character of God.
Kwa wakati unatakiwa utengenezewe perfection, utengenezewe ukamilifu na waimbaji.
So you're supposed to be made perfection by the singers.
Unakuta kuna kitu kinapungua.
Something decreases or something reduces.
Wanavuruga ibada uliokuja nayo.
They destroy the service that you came with.
Badala ya kukamilisha ibada yako kumwabudu Mungu, wanataka uanze kujiabudu wewe.
Instead of you worshiping God, they want you to start worshiping them.
Kwa sababu wao wanaokuongoza wanakuwa wanashambuliwa na self worship, wanashambuliwa na kujiabudu wenyewe.
Because as they're worshiping you, they are attacked by self-worship.
Kama ambavyo dosari iliingia kwa Lucifer,
Just like
kwamba alikuwa anamwabudu Mungu kwa njia ya nyimbo na vipawa alivyokuwa amepewa na Mungu,
devil entered Lucifer, that he was worshiping God through songs and the gift that he was given by God.
lakini ghafla akaanza kujiabudu yeye na kuwakosesha theluthi ya malaika.
But suddenly he started worshiping himself and to make the three-quarter of the angels his record.
Hiyo ni siri ya ajabu sana.
That is very wonderful secret.
Kwa kama nimempenda mtu,
Now, if you have loved someone,
upendo wangu haujaamua sawa sawa,
my love has not decided properly.
ninapita kwenye mtandao na kutana na wimbo wa mapenzi, ile roho ya mapenzi inaniingia ili kukamilisha ule upendo,
I'm going to the internet and I find a love song. That spirit of love enters me to complete that love.
kiasi kwamba kama nilikuwa sijaamua kufanya naye chochote, aidha ni mapenzi au ni nini, najikuta ninakamilishwa kishetani,
To an extent that if I had not decided to do anything with the person, I find that I'm completed in a devilish way
kishetani kufanya vitu na yule mtu, hata kama nilikuwa sijachochea mapenzi kwa kiwango kile, kwa ule
to do things with that person. Even if I had not stirred up the affection and the love.
yes. So ule wimbo unakuja
So that song comes to stir up.
kuchochea yale mapenzi mpaka yafikie ukamilifu wa mimi kuanguka na yule mtu au kuzina yule mtu au kuwa mpenzi wa yule mtu.
To stir up that affection, to reach the perfection of me falling with that person or fornicating with that person, or to become a lover of that person.
Hiyo ni siri ya ajabu ya music.
That is a very wonderful secret of the music industry.
That's why arguments za kijinga kwamba haina shida na
That is why these arguments and compromises saying, it's not bad, it's not bad.
sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya, si ni vijana, lazima tusikilize, tuko kwenye ulimwengu wa mapenzi, tusikilize nyimbo hizi, sio mbaya.
We are youths. We must listen to this. We are in the world of love affairs. We should listen to this. Not bad. Listen to.
Listen,
Nisikilize.
this is very very critical issue in the church right now.
Hili ni swala la muhimu sana na nyeti sana katika kanisa wakati huu.
Many young people are destroyed because of this long attitude that they have.
Vijana wengi wameharibiwa kwa sababu ya mtazamo huu mbaya walionao.
So they found themselves
Kwa hiyo wanajikuta
in the limb that they are no longer controlling themselves. There are certain spirits that are controlling them.
katika ulimwengu ambao hawawezi tena kujiendesha wao, ila kunakuwa na roho zinazowaendesha.
That's God has told me to speak about a music industry
Ndio maana Bwana Mungu ameniambia nizungumzie mziki wa kidunia
and what is happening in the world right now
na kile kinachotokea duniani sasa katika kizazi hiki.
in this generation. So you have to pay mental attention.
Kwa unatakiwa usikilize,
Listen to me very attentive, because this is a prophetic message upon everybody under the earth right now.
nisikilize kwa umakini sana, kwa sababu huu ni ujumbe wa kinabii kwa kila mmoja chini ya jua wakati huu.
Kwa nisikilize,
Now listen to me.
ni muhimu sana ukajua hiyo ni roho ya Lucifer.
It's very important for you to know that Lucifer,
Music ni roho ya Lucifer.
secular music is the spirit of Lucifer.
Lebuhuza na vasha ya paina giskota. Asante Roho Mungu.
Thank you, Holy Spirit.
Nasikia nguvu za Mungu zinakugusa.
I can feel the power of God touching you.
Pokea uvuvio kuanzia leo.
Receive the power of God so that when you listen to the spiritual song, you are feeling like being holy.
Utakaposikiliza wimbo wa Roho, ulikuwa unasikia kuwa mtakatifu, ule wimbo ukakufanya kila kitu kiwe kitakatifu.
May that song make you perfect in holiness.
Ulikuwa unasikia kwenda kuhubiri, ule wimbo wa injili ukakufanye kila kitu kikawe injili kwako.
You are feeling like going to preach. May that gospel song make everything become gospel in you.
Ulikuwa unajisikia kuomba, ule wimbo wa maombi ukafanye kila pumzi, kila mahali, kila unachokigusa.
You are feeling like praying. May that song of prayer make everything that you touch.
Oh, you feel like praying. Leo shika ukasikie kuomba in the mighty name of Jesus Christ.
Ujisikie kuomba. Usikie kuomba.
Hii ni neema ya ajabu.
This is a very fine.
Receive, receive, receive right now in the mighty name of Jesus Christ.
Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu.
Upokee kikamilifu neema hii ya ajabu.
Receive completely this wonderful grace.
So wakati Mungu ananipa mafunuo haya, nikashangaa siri ya Lucifer, ulimwengu wa roho, perfect in beauty.
So when God was giving me this revelation, I was surprised. The secret of Lucifer in the spiritual realm, perfect in beauty.
Lego suva na shai karama duhosha himpadia gasablogo pudi na choka labiatu.
Riba rahava robos. Jenderibonia balasukuti. Sikiliza, tunasonga mbele.
Listen, now we are moving forward.
Tunapoingia katika point ya pili, namna ambavyo music industry inafanya kazi,
As we are entering the second point, the way the music industry works,
ni muhimu sana ukajua nini music unafanya.
it's very important for you to know what does music do.
Music una kazi ya kuleta malaika au kuondoa malaika.
Music has the work to bring the angels or to take away the angels.
Zamani hawakuwa na jina la Yesu kukemea mapepo.
In the past, they did not have the name of Jesus to rebuke demons.
Walikuwa wanatumia nyimbo kuondoa mapepo.
They were using songs to remove demons.
Na zile nyimbo kama zilikuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu, mapepo yalikuwa yana out, yanaondoka
And those songs, if they had the power of the Holy Spirit, if they had the power of the Holy Spirit, those demons would leave.
kabisa, yanaondoka.
Completely, they would leave.
Tunaona wapi?
Where do we see that?
Sikiliza namna ya ajabu sana hii point ya pili, ya kwamba nyimbo zinaleta au zinaondoa,
Listen, this is very wonderful. The second point. Songs bring or removes.
zinaleta malaika au zinaondoa malaika.
Brings angels or removes angels.
Aidha ni malaika watakatifu au ni fallen angels, malaika walioanguka.
Whether they are holy angels or the wicked angels, the demons.
So inategemea wimbo unaosikiliza.
So it depends on the song you are listening to.
Lebohosa nivoshe karahaza nosha. Tuangalie maandiko matakatifu
Let us look from the Holy Scripture in the book of Samuel,
katika Samuel. Samuel wa kwanza 16 23.
1 Samuel chapter 16 verse 23.
Samuel wa kwanza 16
1 Samuel 16 verse 20.
23. Nisikilize unayesikiliza.
Listen, the one who is listening.
Samuel wa kwanza 16 mstari wa 23.
1 Samuel
Biblia inasema ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilimjilia Sauli, ndipo Daudi akashika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha.
16. The Bible says, and it came to pass when the evil spirit from God was upon Saul that David took a harp and played with his hand. So Saul was refreshed and was well, and the evil spirit departed from him.
So nisikilize.
Now listen.
Kwa hawakuwa na jina la Yesu kusema pepo toka, mfalme wa giza toka.
They did not have the name of Jesus to say, come out, demon, in the name of Jesus.
Lakini nyimbo zilitumiwa kuondoa.
But songs were used to remove.
Kama utaelewa nyimbo za leo zina kasoro kwa sababu
You will understand today, most of the songs today, nowadays have a problem because most gospel artists, they sing those songs.
waimbaji wengi wanaimba zile nyimbo wanaimba za kiroho zinatumika kuleta kiburi kwao, zinatumika kuleta uasherati kwao,
The songs make them proud. The songs make them fall into sin or fornication.
zinatumika kuleta majivuno na mabishano kwao,
The songs make them proud and have arguments and compete.
zinatumika kuleta roho ya ukaidi. Huwa hawatoi sadaka waimbaji wengi.
And they make them not being rebellious. They don't offer. Most of the singers, they don't give offerings.
Nitakwambia kwa nini wanalitaja jina la Bwana,
I will tell you why they mention the name of the Lord.
alafu ni kama zile nyimbo hazina cha Bwana kinachokuja ndani ya maisha yao.
And it's like that those songs do not have anything of the Lord that comes with them.
Hii ni siri ya ajabu.
This is a wonderful secret.
Kama unasikiliza music wa kidunia,
If you are listening to the secular music,
hakuna malaika hata anayekulinda anayekuwepo.
no angel will come to you.
Ule muziki kwa sababu umetolewa
Because that music has been produced through one bad demon
kwa pepo mmoja mbaya anaitwa Kaniba.
who is called Kaniba.
Huyu pepo anahusika na music huko kwenye lango la kuzimu.
This demon is concerned with music in the gates of hell.
Anahalalisha mapepo kuingia mahali popote, hata kama ni pa wapendwa au pa watakatifu,
He gives the demons legal rights to enter anywhere the music is played.
kama kuna music ya kidunia.
If there is a secular music.
Ndio maana wakitaka kuingia kuifuatilia ndoa ya mtu, wanaifanya ile kamati
That is why if they want to destroy somebody's marriage, they make the committee in the wedding preparation
iweke baadhi ya nyimbo za kidunia ili kuingia ile ndoa, kuwafukuza malaika watakaoilinda ile ndoa na kuwaleta malaika wanaoiwinda ile ndoa.
to put some secular music in the ceremony so that they enter that marriage. To chase away the angels that will protect that marriage and welcome the angels that will destroy the marriage, the demons.
Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Kwa usifikiri tu ni busara sasa wimbo labda wa Simba au wa Zuchu tu,
So don't think it's wisdom. Maybe the song of the lion will help you because the song is loved by people, will help you celebrate.
utatusaidia, unapendwa na watu, utatusaidia. Sio swala la kusaidiwa wewe, sio swala la kusaidiwa.
It's not the issue of you being helped.
Ni swala la mlango, ni swala la nguvu, ni swala
It's the issue of doorway. It's the issue of power.
la kuwelcome, kualika roho fulani
Is the issue of welcoming a certain spirit to have the legal right
iwe na uhalali wa kuleta utawala wao.
to bring their dominion.
So unaelewa?
Now you understand.
Sio unajua ninachokisema?
You understand what I'm saying.
Ni shule
Is school
wanapiga music ya kidunia, wanaalika zile roho.
whereby they play the secular music, they welcome those spirits.
Ni saluni, ni nyumba, zile roho zinaingia, zinapata nafasi.
Whether it's in the salon, it's in the house, those spirits, evil spirits, they enter, they get a chance.
Mtu mmoja alimuona malaika wa vita amekuja kumpigania,
One person saw an angel of warfare came to fight for him,
lakini akashangaa yule malaika ameanza kuondoka ghafla kabla ya vita haijaisha.
but he was surprised that angel started leaving before the war was over.
Akashangaa ni nini kinaendelea.
And he was surprised what is going on.
Kumbe alikuwa amefungulia muziki ghafla
Without him knowing that he had opened suddenly the secular music
kupitia
through
muziki ambao ulikuwa kwenye simu yake.
a song that was in his phone.
Kwa malaika yule aliposikia akaondoka.
So when that angel heard that song, he left.
Ulipoisha ule muziki, malaika akarudi,
And when that song was over, the angel came back.
akamuuliza ulienda wapi?
And he asked the angel, where did you go?
Malaika yule akamwambia, sisi malaika wa vita
And the angel said, as warfare angels, we are not allowed completely to listen to the secular music.
haturuhusiwi kabisa kusikia music hii. So ndio utaelewa watu usiku wanaposikia music ya kidunia,
That is why you will understand now at night when people listen to secular music, the angel of warfare cannot fight for them.
malaika wa vita hawezi kupigana, kuwapigania ndoa zao, kupigana na kwa ajili ya afya zao, kupigana kwa ajili ya kazi wanaoenda kuifanya kesho, vyovyote vile.
To fight for their marriages, to fight for their health, to fight for their work that they're going to do tomorrow. Anyhow, that is a wonderful secret.
Hiyo ni siri ya ajabu. Huwa unasikiliza music aina gani?
What kind of music do you listen to?
Kwa zamani hawakuwa na uwezo wa kutoa pepo, lakini walitumia kufungulia music. Daudi anapiga kinubi na
So they did not have the ability to take the demons away, but they were using music.
angalia muziki ulivyo na nguvu.
Now look how powerful the music.
Sasa utaelewa ninachokisema.
Now you will understand what I am saying.
Ndio maana kama mwanamuziki ana mkataba na kuzimu,
That is why if the secular artist has a covenant with hell,
unaweza ukashangaa
you can be surprised.
ametoa wimbo baada ya dakika moja
He has produced a song. After 1 minute,
wameangalia watu milioni 1.
you find they have watched 1 million people.
Baada ya dakika 10 wameangalia watu wengi sana.
After 10 minutes, you find many people have watched.
Wewe mwenyewe umeona rekodi hata za wasanii hapa juu ya taifa letu.
You have seen even the records of our artists here in our country.
Kwa nini wengine wanaangaliwa sana?
Why are others being watched mostly?
Kwa sababu ya music ule wanaoimba.
Because of the nature of the music that they are singing.
Utakapopokelewa kwa watu wengi zaidi,
When it is received by many people,
maana yake ufalme wa giza umewafikia wengi zaidi.
that means the dark kingdom reaches many.
Kwa kunakuwa na roho.
So there is a spirit, and that spirit flows.
Ile roho ina flow. Kila atakayesikiliza anapata ile roho.
Anyone who listens contacts that spirit.
Hata kama ukikataa, Biblia inasema hivi,
Even if you refuse, the Bible says,
Mungu anaketi juu ya sifa za Israeli.
God dwells in the praises of Israel.
Zaburi 22 mstari wa 3.
Psalms 22 verse 3.
Sasa unaelewa kwamba anaketi juu ya sifa.
Now you understand God dwells in praises.
Maana yake kuna roho inaketi juu yako kwa sababu ya music unaosikiliza.
That means there is a spirit that dwells above you because of this music that you listen.
Wakati fulani niliota
One time I had a dream.
maadui wanakimbia.
The enemies were running.
Ninausikia wimbo fulani.
I was listening to a certain song.
Wimbo unaimba,
The song was,
oh Jesus, na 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 na. Ukawa unaimba huu wimbo aliwahi kunipa ambaye sasa ni mke wangu.
my wife gave me that song.
Sasa nikaona maadui wanakimbia, waliokuwa wameshika mishale wanakuja wakaanza kukimbia.
And I saw the enemies who were holding the arrows coming.
Kumbe nisikilize, itakusaidia.
They started running away and scattering.
Kumbe nimejisahau.
I had Without knowing
Muda huo naota, kumbe nilikuwa kabla ya kuota nilikuwa ninausikiliza, na sasa ukawa kwenye playlist ya kujirudia, kujirudia, kujirudia.
that before dreaming, Before dreaming, I was listening to that song and it was in a playlist whereby it was repeating itself.
Kwa maana hiyo maadui walikuja kwenye ndoto.
So the enemies came in the dream.
Lakini nilipokuwa na connection na ule wimbo mimi nimelala,
But when I had the connection with that song when I was sleeping, when I was subconscious,
nikiwa subconscious, ile hali ya kuwa nusu kwa ajili ya usingizi, unakuwa katika subconsciousness.
because of sleep, You become in subconscious.
Kwa wimbo nilikuwa nausikia, najua ni wimbo nausikia kwenye ndoto, kumbe unalia karibu na kitanda changu.
I thought I was listening to that song in the dream, but it was near my bed.
So walipokuja maadui wakaanza kufukuzwa na ule wimbo ambao nafsi yangu imeungana, unausikiliza nikiwa usingizini.
So when the enemies came, they were being chased by that song that was connected to my soul.
Wangapi leo wanasikiliza nyimbo za dunia kabla ya kulala usingizi?
How many today listen to the secular music before they fall asleep?
Angalia roho, wanamuondoa roho wa Mungu, wanaondoa malaika watakatifu, wanaleta roho wa uharibifu, wanaleta malaika walioanguka, na hata roho ambazo hujazialika zinaanza sasa kuflow, kuingia na kupata nafasi.
Listen, they remove the Holy Spirit, they remove the holy angels, they bring the destruction spirits, they bring the fallen angels. And even other spirits that you have not invited, they get a doorway to come.
Hiyo ni siri ya ajabu sana.
This is a wonderful secret.
Kama Daudi alipoimba music akaiondoa roho mbaya kwa Sauli.
Like David played a harp to Saul and removed that bad spirit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajifunza kitu kikubwa hapa.
You are running something good here.
Levi Yusufu Shantara Payoko Sakati.
Hallelujah.
So wanamuziki wanapoingia mjini
So when the musicians enter the city,
wanaweza kuondoa roho ya maadili,
they can
wakaleta roho ya kiuni,
remove this, they can bring the hooligan spirit.
wakaleta roho ya kiuni na uharibifu kaanza.
And destruction starts.
That's why
Naona macho yangu yanafumbuka, miujiza inatokea, maajabu, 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 maajabu. Huo mzigo mgongoni unaondoka, huo upofu unaondoka, huo uziwi unaondoka. Fire! Moto wa Yesu. Na nyanyua mkono huu, naruhusu nguvu ya Mungu ije. Moja, mbili, touch, receive in the mighty name of Jesus Christ. Yesu asaidie watu. Asante Yesu, asante Yesu. Touch, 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 touch. Pako, pako. Yes. Kumbe wengi wako tayari. Angalia baba, kuna watu wanaguswa ile sehemu ya mwisho ya hema pale pale pale, kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Touch. Nami nafanya mapenzi yako, nami nafanya unalolitaka. Niangalie huku. Pa, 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 pa. Jesus. Touch. Touch. Amini tu. Utajuaje umeguswa nguvu ya Mungu inapokuja juu yako? Hey. Kuna mtu jicho la kushoto linacheza, linacheza, linacheza na hajajua alikuwa amerogwa na mke mwenza, yaani mtu ambaye ni kama walishiriki mahusiano na mwanaume mmoja, na ilikuwa eneo la Musoma, ilikuwa eneo la Musoma. Huyu mwanaume ametokea Musoma, katokea Musoma. Mshale wa Bwana, sio mimi jamani, ni Yesu. Mshale wa Bwana. Nisikilize, kuna mtu ninapoongea, mtu wa tatu anaona kama kitu kizito usoni, kizito, kaibiwa nyota ya uso, kitu kizito. Yes, napeleka mshale wa Bwana. Wewe mafanikio yako ni kibali, lakini kibali chako kimeibiwa. Yes, yes, haraka kwa jina la Yesu.
Rima shata tenei robo bobo bobo saka.
Na jitu kwenye bega. Lile jitu lilikuwa linapanda kuanzia begani mpaka kichwani.
Sawa.
Ilikuwa inasababisha macho yake yasione vizuri.
Ndio.
Anasema baada ya maombezi lile jitu halioni tena, imebaki tu macho kidogo.
Alioni tena.
Macho nashukuru.
Hauoni tena, thibitisha.
Asili.
Shangilie Bwana Yesu.
Mwambie aje pande huko chini.
Mungu na shangaa kabisa, oh, nikitazama kama vilivyo, oh, nyota.
Unaenda kuona sasa, amini tu. Unaenda kuona sawa sawa. Haya, unaona nini sasa hivi?
Sasa unaona hii hapa.
Unaona?
Hii yako hii nani yako ripoti.
Hii unaiona?
Hii ya naiona.
Unaenda kuona sawa sawa, ndio maana Yesu amekuita. Huo ni ukungu. Giza, ile jitu lilokuwa inasababisha likiondoka, ubovu ni rahisi sana. Kwa jina la Yesu. Upofu, toweka. Ukungu unaosababisha upofu, toweka kwa jina. Unaona nafanya nini? Eh?
Mkono nafanya hivi.
Mkono nafanya hivi. Shangilia Bwana Yesu. Sema amen.
Kazi watu watatu Waarabu. Alikuwa amesimama, alikuwa nyumbani. Nikaenda kumwambia kwamba nabii ametabiri kwamba kuna mtu, lakini nikajua unabii huu ni wa kwako. Akasema kweli mama? Nikamwambia kweli utapokea kazi. Siku ya Jumanne akaniambia hivi, nimeitwa kazini. Kuanzia Jumatano anafanya kazi huko kazini mpaka
Anafanya kazi. Power! Yesu! Haleluya!
Nabii wa Mungu, nabii wa Mungu, nabii wa Mungu.
Aha.
Muujiza mkubwa umetokea mahali hapa.
Jesus.
Mama huyu alikuwa mgonjwa wa kisukari na moyo, pia na mgongo, nyonga zilikuwa zinamuuma. Baada amesema amepona kabisa.
Amepona! Kisukari na moyo.
Sasa nimepona, hata moyo nasikia umekaa vizuri sana.
Umekaa vizuri. Kisukari na moyo hakuna tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie mwenzako huu ni mwanzo.
Nabii wa Mungu, nabii wa Mungu, nabii wa Mungu.
Aha.
Mtoto huyu aliletwa kwa natokwa na uchafu sehemu za siri, lakini baada ya kumwombea wazazi wake wanashuhudia amepona kabisa.
Ndio. Amepona.
Amepona kabisa.
Huyo hebu umemwangalia. Hakuna tena. Eh?
Sijauona uchafu tena.
Hujaona tena. Hebu mshangilie Bwana Yesu.
Watoto waliookoa asubuhi ni mwema.
Haitarudi tena kwa jina la Yesu. Amen. Nenda kwa amani ya Yesu. Hebu mshangilie Yesu.
Sana dada, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Jane, natokea Machinjioni.
Kwa kifupi sana, jambo gani Mungu amekutendea kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Nabii Deo Njeni?
Kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Nabii Deo Njeni, sasa hivi na miezi 9 niko katika kanisa hili. Nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza, lakini namshukuru Mungu, mwezi ulioisha nikiwa kanisani nilitapika konokono.
Konokono. Hebu elezea vizuri, hizo nguvu za giza zilikuwa zinakufanyaje? Yaani una hali yako ya maisha kiujumla ilikuwaje?
Hali yangu ya maisha kiujumla haikuwa vizuri kwa sababu nilikuwa kidogo na changamoto kiuchumi na mambo mengine mengi yalikuwa yananisumbua, lakini nilikuwa sijui. Pia kuna wengi waliokuwa wananifuata pale, washirika hapo wananifuata kuja kanisani, nilikuwa nawakimbia, muda mwingine nawajificha, lakini baada ya kufika tu katika kanisa, namshukuru Mungu nimebadilika vitu vingi, na namshukuru Mungu mambo mengi yanaenda vizuri.
Haleluya. Kwa hiyo subiri kwanza hapo pa konokono. Huyo konokono alikuwa ndani yako au ulikutana naye kanisani au nini kilitokea? Hebu eleza vizuri, kuna watu wanataka kujua, maana ukisikia mtu anatapika konokono, wangapi waliona hiyo video na walikuwepo hiyo siku? Kumbe watu walikuwepo hiyo siku, walishuhudia.
Hebu elezea vizuri kwa habari ya huyo konokono, kwa sababu inaonekana ndio aliyekuwa amebeba matatizo yote ya maisha yako.
Kuhusiana na konokono, sikuwa nafahamu kama nilikuwa na konokono ndani yangu. Nilikuwa naishi najua niko sawa, naendelea na maisha yangu kama kawaida. Lakini hiyo siku baba alikuwa anaendelea na maombi mahali pale. Nikashangaa tu najisikia ovyo, nikawa nimetapika konokono na matakataka mengine hapo. Nikawa naendelea, nimemaliza pale, baadaye narudi nyumbani nako nikawa naendelea ile ile hali, natapika vitu vingi, nyama nini. Baada ya kumaliza pale, ilikuwa siku ya Jumapili. Siku ya Jumatatu ilikuwa tarehe ngapi sikumbuki vizuri. Nikajaza mkataba na watu kwa ajili ya mambo ya biashara. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, mambo yangu yanaenda vizuri sana.
Haleluya, ongeza makofi kwa Yesu. Umeona eh? Huyu binti ni mrembo eti. Si hata wewe macho yako yanaona vizuri? Eh? Sasa jiulize ni warembo wangapi tunao, ila shetani amewapandia vitu ndani ya miili yao vinavyovuruga maisha yao mazima. Wakati mwingine hata wewe unaweza kushindwa kuelewa, huwezi ukajua nini kinaishi ndani yako kinachosababisha mikosi, balaa, matatizo yasiishe.
Kosi
Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona sasa hivi amekwambia anafunga mikataba, ana mambo mengi mazuri. Na kitu gani kingine na chuo?
Mambo ni mengi, namshukuru Mungu na ameniwezesha na miliki chuo, wengi wana hivyo.
Hebu subiri kwanza. Unajua watu wanaweza wakawa wanajua labda ni chuo cha sisimizi. Hebu elezea vizuri. Unamiliki chuo kabisa?
Ndiyo, namiliki chuo cha Patmo ambacho kina deal na mambo ya ufundi stadi, mambo ya driving, mambo mengi.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Ndivyo itakavyokuwa na wewe. Konokono lililo ndani yako au lijoka likitoka, utafurahia maisha yako. Haleluya. Una jambo gani kwa kifupi la kumshauri mtu ambaye yuko mahali hapa? Yamkini na yeye ana kitu kwenye maisha yake na haelewi afanyeje?
Kuwashauri ni kwamba unajua mtu anapokuja kanisani mwingine anakuwa anachukulia tu ile kawaida. Hivyo ndivyo tulivyo. Anakuwa anaona tu ni jambo la kawaida. Hata mimi pia nilikuwa hivyo. Nilikuwa naenda naona kama kawaida, hata mtu akishuhudia naona tu ile jambo la kawaida. Lakini wewe akija ukakutana nayo vile kama umefunguliwa kitu fulani, yani utaona ile hali, yani unashangaa, Ile ikikukuta mwenyewe unafunguliwa namna ile, afu unakutana na vile vitu.
Kwa kifupi unawashauri watu wasichukulie kawaida. Mwambie jirani yako usichukulie kawaida. Mungu yuko mahali hapa. Ubarikiwe sana. Tano.
Wapi na umekuja kumshuhudia kitu gani Mungu siku ya leo?
Kwa jina naitwa Adija Joseph, ninatokea Kusenga.
Hadija Joseph.
Ndiyo, nimesumbuliwa tena na sasa miaka 6.
Ndio, miaka 6.
Ndiyo, kila nilikuwa nikibeba mimba, mimba inaporomoka, au nikienda kujifungua najifungua ule ule muda watoto wanapotea, wanafariki. Baada ya kuja hapa, nakumbuka kuna kipindi huyu mama alikujaga nyumbani hapo, alikuja kutoa ushuhuda. Baada ya kutoa ushuhuda, nilikuwa ndani nimelala, kama vile nguvu ya Mwenyezi Mungu ikaniondoa mle ndani, nikatoka nikamfuata huyu mama, nikamuuliza ni sehemu gani hiyo kanisa, akaniambia liko Sosoka. Nikamwambia basi tutaenda. Nikaja hapa, uliniombea. Baada ya kuniombea ukanitabiria nitajifungua mtoto wa kiume.
Shangilia Bwana Yesu.
Hili jambo sio dogo, jambo kubwa sana. Weka makofi.
Madhabahu cha kwanza ameniponya, nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa natembea na magongo.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida ya kutembea, nilikuwa sitembei vizuri kama sasa hivi.
Ulipatwa na nini mpaka ukaanza kutembelea magongo?
Nilipatwa na ajali.
Ulipatwa na ajali. Ndugu huyu Jose alikuwa hawezi kutembea baada ya kupata ajali. Zinaonekana ni roho zilimvamia ili apate ajali.
Lakini baada ya kuwa ameombewa, alivyokutana na mtu wa Mungu nabii, baada ya kuombewa, nafikiri jana mlikuwepo, tulinyanyua magongo yake. Watu wengi wanafikiri huo ni maigizo au tunawatengeneza watu. Hii ni halisi kabisa. Kama kuna mahali wanatengeneza, sisi inatokea miujiza hii, kwamba baada ya kufika hapa madhabahuni kuanzia jana hajaja na magongo leo. Nafikiri umeona yuko peke yake, magongo ameacha nyumbani. Mpigie Yesu makofi ya utukufu. Kwa hiyo Jose, ulipoombewa sasa hivi magongo umeacha wapi?
Magongo niliacha hapa hapa jana.
Magongo uliacha hapa hapa jana. Unatakiwa na wewe leo uwe na imani kali kama ya Jose. Baada ya maombi na wewe utoke ukiwa salama. Jose, unawaambiaje hao watu wengine walioko hapa siku hii ya leo?
Napenda kuambia kwamba mahali hapa kuna uponyaji, uwe na imani.
Na yupo nabii anayeombea watu wanapona, si ndio?
Ndio.
Jose anasema yuko nabii aliyepakwa mafuta ya pekee sana kanda ya Ziwa. Mungu akubariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa baba huyu wangapi walimuona jana? Kumbe wengi tulimuona. Bwana Yesu asifiwe. Tulimuona alipokuja na hayo magongo ambayo mtumishi wa Mungu ameyanyanyua hapo juu, si ndio? Sasa nadhani leo anaweza akatuambia nini kilitokea mpaka akawa na magongo, na jana nini kimetokea mpaka leo. Nilikuwa namuuliza pale akaniambia mimi nimeshaacha kabisa kutumia magongo. Baba, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Thomas Charles, naishi Igoma. Nilipata ajali ya gari na pikipiki. Mimi dereva wa bodaboda.
Ndio. Umesikia alipata ajali. Kwa hiyo ajali ndio ilimpelekea yeye kutumia magongo. Kwa hiyo ulikuwa unatembea vizuri kabisa.
Nilikuwa natembea vizuri, baadaye ya ajali nikawa natembelea magongo toka mwaka 2021 mwezi wa 3. Jana ndio nimeamua kuyaacha. Bwana Yesu amenipokea. Kabla ya kuombewa nilikuwa siwezi kutembea na bila magongo, lakini baada ya kuombewa sasa hivi naweza kutembea bila magongo na siyataki tena, ni ya shetani. Naweza kutembea kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamewahi kupata ajali wanajua kupata changamoto inayotokana na ajali hata kwa mwezi mzima ni jambo gumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakwambia tangia 2000 na ngapi na 21 amekuwa na haya magongo, lakini jana anasema akaweza kutembea kwa mara ya kwanza bila magongo tangia 2021. Hebu mshangilie Bwana Yesu anayefanya mahali hapa. Ongeza makofi kwa Yesu anaye.
Nakula kwa shida.
Saidie kweli. Unakula kwa shida. Unakula
Kwa shida kumeza chakula.
eh?
Ndio.
Sasa hivi utameza. Mimi natamani watu hata kununulia ndazi kidogo hapo huwezi kumeza. Okay, unasema ana uhakika gani?
Tumbo.
Ana uhakika nimetumwa niwasaidie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, yes. Yes. Oh, yes. Yes. Oh, yes. Jina lako lina nguvu. Kwa ulitupiwa kitu na mtu mmoja ambaye is like akupenda sana mtu naye naye. Ngoja tumrudishie mateso haya. Chomoka, mwachie dada huyu. Chomoka haraka. Ponyeka kuanzia sasa. Mwachie. In the mighty name of Jesus Christ. Free. Huru kuanzia sasa. Katika jina la Yesu. Kazi ya msalaba ya Yesu ikamilike ndani yako. Maana imeandikwa, mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Kwa jina la Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu Kristo. Naingiza uzima ulipokuwa umefungwa. You are free. Mnyanyue, mletee andazi.
Kiongozi umetafuta nazi. Iko wapi? Mlisha nazi pale pale, asimame pale. Yaani Yesu wangu ni wa sasa, sio baadaye. Sasa.
Hapo.
Ndio.
Mama huyu alikawa hawezi kabisa kula chakula, akila chakula kilikuwa kinagoma kukimeza, ila sasa hivi amenunuliwa andazi, amelimeza wakati huu, amekula, amemeza, amekula vizuri.
Sawa. Anakula.
Namshukuru.
Umepona. Aseme mwenyewe amepona. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amen.
Hawa ni wageni kabisa, ndio mara yao ya kwanza kuja hapa. Tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Rahabu Boaz.
Rahabu, umekuja mkutanoni jana.
Ndiyo.
Ulikuwa na changamoto gani?
Nilikuwa na tatizo la kutokula vizuri. Chakula kilikuwa hakipiti kooni.
Kilikuwa hakipiti kabisa.
Kwa kinapita kwa shida.
Na jana ulipata neema ya kufanyiwa maombezi.
Ndiyo, niliambiwa na mtumishi wa Mungu tokea jana ninakula vizuri. Namshukuru Mungu.
Wangapi walikuwepo jana na walimuona huyu dada wakati anaombewa? Nipungie mkono mliomuona. Tangu jana unakula vizuri kabisa.
Nakula vizuri tena kwa furaha.
Na chakula ukimeza kinashuka, hakuna shida.
Ndiyo.
Umekuwa na changamoto hii kwa muda gani?
Ni wiki nzima.
Ni wiki nzima. Ni mara ya ngapi umemwona huyu mtumishi?
Ndo mara ya kwanza.
Kabisa.
Ndiyo.
Wala humfahamu.
Simfahamu, ndiyo.
Na umepona kabisa.
Pona kabisa, namshukuru Mungu.
Kuna watu wanasema labda unamfahamu mtumishi na labda alikupanga uje useme hivyo hapa.
Hapana, simfahamu kabisa yani.
Wala hatuja kukodi.
Hapana.
Umepona kabisa.
Pona, namshukuru Mungu, asante.
Mshangilie Yesu kama unajua Yesu yuko hapa na anatenda. Una jambo gani ambalo unala kuambia? Kuna wengine ni wageni wamekuja hapa, wengine wako mbali wanaogopa kusogea, wana changamoto zao. Una jambo gani la kuambia?
Nawaambia karibuni sana. Hapa kuna uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mungu kweli anaponya.
Amemshangilie Bwana Yesu. Weka makofi mengi kwa Yesu. Anasema mahali hapa upo.
Namuona mtu anaitwa Esther amewekewa kitu kifuani kizito. Esther kizito, na kama kifua kinamkamata. Esther amewekewa kitu kizito kifuani. Okay?
Baba, kuna ndugu yangu anaitwa Esther yuko Musoma, yani anasumbuliwa na kifua toka abebe mimba, analia ni kifua kinambana, hawezi kufanya kazi.
Oh. Sema Esther,
Esther,
sikia sauti ya kinabii.
sikia sauti ya kinabii.
Kifua kiachia. Kuna mtu ameitwa na shangazi yake kichawi, na wanapomwita wanataka ahamie huko ili ashike mikoba, lakini hawajamwambia ashike mikoba, wamemwambia aende, kuna matatizo yametokea nyumbani. Ni nani huyo ameitwa? Matatizo yametokea nyumbani. Hujajua wanakuitia kushika mikoba, wanakuitia kwenda kufanya
Na mimi ndo nimeitwa na shangazi nyumbani.
Ni wewe umeitwa? Ongea tu vizuri.
Mimi ndo nimeitwa na shangazi nyumbani.
Umeitwa na shangazi nyumbani. Weka makofi kwa Yesu. Wakati watu wanashangaa, wewe piga makofi. Sogea. Wanaofanya matambiko na kukufanyia uchawi, ninawaamuru wakuachie nafsi yako.
Nasema hivi, kuna angel namuona.
I say this. There's the name angel I see.
Kuna angel namuona ulimwengu wa roho.
There's angel I see in the spirit realm.
Ana neema ya kinabii.
He has a prophetic grace.
Unanielewa ninachokisema?
Do you understand what I say?
Wakina angel mnanisikia?
Angel, do you hear me?
Nimeona malaika anashuka anasema anzia hapo.
I see an angel descending and saying, start from here.
Nisikilize.
Listen.
Kuna divine appointment
There's a divine appointment
juu ya mtu anaitwa angel.
of a person that is called angel.
Nyanyua tu mikono juu mahali ulipo.
Just raise up your hand wherever you are.
Sema amina, sema amina.
Say amen.
Sema fire.
Say fire.
Sema fire.
Say fire.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nisikilize.
Just listen.
Huyu angel ni kama wazazi waliachana.
This angel is like
Waliachana.
your parents divorced.
Nisikilize ninachokisema.
Listen what I say.
Nisikilize ninachokisema.
Listen what I say.
Baada ya wazazi kuachana, baba aliingia kwenye uchawi, akaanza kuloga familia.
After the parents separated, the father got into witchcraft and started bewitching the family.
Umeelewa ninachokisema?
Do you understand what I say?
Robo shita papa papa. Nisikize, naiona neema ya kinabii.
I see this prophetic grace
Kwa sababu kuna uchawi kwenye hii familia.
because there's witchcraft in this family.
Kuna uchawi kwenye hii familia.
There's witchcraft in this family.
Ninaona jina kama Fei.
I see the name Faith.
Naona jina kama Fei. Naona jina kama Fei. Unanisikia ninachokisema?
Do you hear what I say?
Robo shita papa papa papa. Ni wakati ambao shetani alikuwa anaharibu maisha yako.
It's a time that the devil is destroying your life.
Lakini Mungu anasema wakati anataka kuharibu maisha yako,
But God is saying the time when he's trying to destroy your life,
Mungu ameweka kitu ndani ya huyo mtoto.
God has put a something of that child.
Ameweka kitu ndani ya huyo binti.
He has put something of that child.
Nisikie ninachokisema.
Listen what I say.
Mungu atapita mahali ambapo adui alipita, ili ujue tofauti ya kwamba huyo ndiye Mungu uliyemngoja.
God will pass what the enemy passed, so that you may know that is the God that you waited.
Naongea na wewe mkutano, sema amina.
I said to you, crusade, say amen.
Sema fire, sema fire.
Say fire, say fire.
Bea, pata nagosishe debena bonisa lago la Yesu shita paya dege hosinisha. Kuna kitu Mungu anasema.
There's something God is saying.
Kuna binti anaanzia na jina M.
There's a lady with the letter M.
Umenielewa ninachokisema?
Do you understand what I say?
Jina M, nguvu ya urithi inapita hapo.
There's a power of bad inheritance.
Nguvu ya urithi inapita hapo upande wa baba yake.
There's a power of bad inheritance passing over the father's side.
Kwa sababu ni hiki, amekuwa akipata kesi za kutoka mimba.
And it's because of this, he has cases of
Mahali alipo Mungu anamgusa, na dakika hii anasema imekwisha, imekwisha, imekwisha.
losing having miscarriage. And this time it's being touched.
Mahali namba sita, namba sita, namba sita, namba sita, namba sita.
They are being touched, they are being touched.
Hii ndio kazi ya moto wa Mungu, kutuambatanisha na miujiza yetu.
That's the work of the fire of God, is to connect with your miracle.
Lazima Mungu afanye kitu kwa jina la Yesu Kristo.
God must do something in the name of Jesus.
Lazima Mungu afanye kitu kwa jina la Yesu Kristo.
God must do something in the name of Jesus.
Nasema lazima Mungu afanye kitu kwa jina la Yesu Kristo.
I said God must do something in the name of Jesus.
Angalia kinachotokea.
Look at what is happening.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Ondoa hicho kitu ulichoweka adui.
Remove the things that you passed.
Mungu wangu ni moto.
My God is fire.
Mungu wangu ni moto.
My God is a burning fire.
Mungu wangu ni moto.
My God is a consuming fire.
Ndiyo msaada wa wanadamu.
He is the help.
Mungu wangu ni moto.
My God is fire.
Mungu wangu ni moto.
My God is a consuming fire.
Mungu wangu ni moto.
My God is a consuming fire.
Yes. Angalia kinachotokea.
Look at what is happening.
Ni nani huyo?
Who is this?
Sema amen.
Say amen.
Ni nani huyo?
Who is that?
Sema amen.
Say amen.
Ni nani huyo?
Who is that?
Huyo.
Who is that?
Kuna mwanamke jina naanzia na J.
There's a lady that his name starts with the letter J.
Nimeona roho ya mauti namfuatilia.
I see the spirit of death following them.
J, J, J.
J, J, J.
Ndugu yake wa kike alifariki kwa kifo cha ajabu ajabu.
A relative of.
Lebo sita pa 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 takatototo. Ina mama baba sata pa. Ledo sita. Sante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Sante Roho Mtakatifu. Yes, come out.
Send Holy Spirit.
Weka mic hapo, weka mic hapo. Wewe, nasema na wewe.
I am speaking to you.
Ondoka kwenye hiyo familia.
Move from that family.
Huyo binti kuanzia leo ni lango la Bwana.
Lady from today,
Lango la Bwana kuondoa mauti kwenye hiyo familia in the mighty name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
By fire, by power.
By power.
Sema amen, sema amen.
Say amen.
Hallelujah, sema amen.
Say amen.
Mtu jina yake naanzia na F,
There's a person whose name starts with the letter F.
ana kipawa cha music ambacho kinashindana na yeye, kinamkataa.
He has a gift of music.
F.
F.
Mtu wa Mungu, jina naanzia na F huyu hapa.
Eh?
Amepatikana huyu hapa.
Yes, Fadhili Nathan Tweve.
Kumbe wewe sio Kese.
Ndiyo, hilo ni jina baba ambalo nilipewa, lakini naitwa Fadhili Nathan Tweve.
Kumbe unaisha Fadhili.
Na
Nisikilize.
Listen.
Hebu angalia kitu kinachoendelea.
Look at what is happening.
Mungu anatembea kwa namna ya ajabu sana.
God is passing in a mighty way.
Nimeona nyota yako inang'ara.
I've seen your star shining.
Na tangu sasa aliyekaa juu ya hiyo nyota.
And from now on, the one who's standing over that cloud, do you hear what I say?
Umeelewa ninachosema? Naona kitu kama Amani, Amani.
Amani ni kakaangu,
I hear the name Amani, Amani.
Ah?
ni kakaangu yuko da.
Ni kakako yuko da.
Amen.
Bwana anasema hivi, kuna kitu kilitokea cha kupoteza mwelekeo kabisa wa kakako.
The Lord is saying this. There's something that happened of losing direction.
Kabisa kabisa.
Anapata shida, kuna kazi anafanya, anataka kutoka, anashindwa, bosi wake ni mchawi.
Ameshindwa. Bwana anasema wakati anautembelea wewe, anamtembelea na yeye.
The Lord is saying as he visits you, he's visiting
Double impact right now.
right now.
Receive power kwa jina Yesu Kristo. Lo shut up.
Pa, pa, pa.
Watu wa Dodoma niseme nini?
People of Dodoma, what should I say?
Sio mimi unayeniona, ni Roho Mtakatifu.
It is not me, it's the Holy Spirit.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus,
kuna mtu amewekewa mazingira
there's a person who's, there's a surrounding around him.
kama Christina anataka kufukuzwa kazi.
Something like Christina is about to be.
Kuna mazingira yapo ulimwengu wa roho.
There's this environment in the spirit realm.
Mazingira yapo ulimwengu wa roho.
There's this environment in the spirit realm.
Yapo ulimwengu wa roho.
In the spirit realm.
Yapo ulimwengu wa roho.
In the spirit realm.
Nisikilize.
Listen.
Nisikilize.
Listen.
Nimeona mtu anataka kufukuzwa kazi.
I see a person is about to be evicted.
Nabii wa Mungu Christina yuko hapa.
Yes. Sikia, kuna mazingira yanajengwa ya kuondolewa mahali alipo.
I see an environment being built up of being taken away from where you are.
Kuna mazingira yanajengwa ya kuchukua nafasi aliyo nayo ili awekwe nafasi ya chini, nafasi ya chini, nafasi ya chini.
There's an environment that is being created of taking their place so that it may be demoted. So that they may be demoted.
Kwa jina lipitalo majina yote, ninatamka nguvu iliyo nyuma ya kazi yako
In the name that surpasses all names, I speak the power
ikuachie haraka haraka.
to loose right now. Right now.
Moto wa Mungu unafanya kazi.
The fire of God is at work.
Nguvu ya giza chomoka,
Power of darkness, loose.
achia destiny yake.
Lose our destiny.
Tuna muda mchache,
We have a short time.
nataka miujiza itokee.
I want miracles. Who is stopped in singing?
Sijajua ni kanisani au kwenye kikundi,
I'm not sure if it is in the band or in church.
lakini amekuwa akiwindwa na maagents kwenye kipawa chake. Nataka nimsaidie kwa sababu kuna kitu alitupiwa
I want to help her because of something that was thrown at her in the chest and in the stomach.
kifuani na kwenye tumbo. Mara nyingi anahisi kama nguvu zinamwisha, pumzi zinatoka.
A lot of times he feels like he has no strength.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, angalia anachokifanya Roho wa Mungu.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Look at what is happening.
So powerful today.
Ina nguvu sana leo.
Sasa siwagusi hawa watu, ujue ni Roho wa Mungu.
I'm not touching this people, it's the Spirit of God.
Hata kama wewe uaminiki, huyo ni Mungu, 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 huyo ni Mungu.
Please look. That is God. That is God. That is God. That is God.
Come out!
Toka nje.
Come out kwa jina la Yesu Kristo.
Toka nje kwa jina la Yesu.
Achia vipawa vyao.
Lose their gifts.
Achia kwa jina la Yesu.
Lose.
Peleka mwanga, aliyeshika mwanga anazubaa kidogo. Achia kwa jina la Yesu Kristo.
Lose in the name of Jesus.
Achia kwa jina la Yesu Kristo.
Lose in the name of Jesus.
Come out.
Out.
Kwa mamlaka niliyopewa, usiendelee naye.
The authority that I'm given. Do not go with that fresh power.
Full stop. Nasikia nguvu mpya hapa.
I feel a fresh power.
Neema ya satellite ya Bwana inaenda vizuri.
Today God is going to do something.
Satellite ya Bwana inakamata.
The God said is going to do something.
Kuna maumivu nasikia kwenye kichwa.
There's a pain I hear in the head.
Ninakuloketi ulimwengu wa roho, hilo tatizo liishe.
I locate in the spirit realm.
Wewe roho ya mauti uliyekaa katikati ya kichwa, unasababisha maumivu yasiyokwisha.
You spirit of death in the head. Who are bringing about pain in the head.
Angalia kitu kinachotokea.
Look at this happening.
Angalia kitu kinachotokea.
Look at this happening.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Yes, hata kama na kuona wanakuita makata, Kuna jini naliona limo ndani ya mtu.
Even if I I see they are calling you Makata. There's a demon I see inside the person.
Wanaliita simba.
They call him Simba.
Wanaliita simba.
They call it a lion.
Wanaliita simba.
They call it a lion.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Sikiliza. Sikiliza. Jesus. Jesus.
Yes.
Sikiliza.
Listen.
Simba amekamatwa.
The lion is taken.
Akutani na simba wa kabila la Yuda.
There's a lion of the tribe of Judah.
Akutani na simba wa kabila la Yuda.
He has not to the lion of the tribe of Judah.
Shuka pale, shuka pale. Shuka pale nikuonyesha kufanya. Akutani na simba wa kabila la Yuda.
Let them meet to the lion of the tribe of Judah.
Akutani na simba wa kabila la Yuda.
Let them meet to the lion of the tribe of Judah.
The power of deliverance.
Nguvu ya ukombozi.
The power of deliverance.
Nguvu ya ukombozi.
The power of deliverance.
Nguvu ya ukombozi.
Neema ya ukombozi na nguvu ya ukombozi katika jina la Yesu Kristo.
The power of deliverance and the power of deliverance.
Yes, hautabaki kama ulivyokuwa.
You won't be the same way.
Huyo aende.
Let come out.
Aende.
Out.
Kwa jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus Christ.
Go! Sema imekaeje?
Annual area.
Lakini yeye anajua Mungu anafanya operation.
But you know God is at work.
Kwa sababu kumekuwa na shida kwenye haja kubwa.
Because there's a problem in the anal area.
Dakika hii ukimwamini Mungu, nguvu za Mungu zinakuja hapo ulipo.
This minute, if you believe God, the power of God is come.
Ukiwa umekaa, ukiwa umekaa.
While seated,
Kuna pepo anavuruga mfumo.
there is a demon that is stuck in the system.
Yes, wa chakula.
The system, the digestive system.
Pepo anavuruga mfumo wa chakula.
A demon is stuck in the digestive system.
Wakati mwingine haja inafunga kabisa.
Other times, you get constipation.
Haja inafunga kabisa.
You get constipation.
Unapata choo kigumu.
And you get hard feces.
Ni saa yako ya kujibiwa.
This is your time of visitation.
Ni saa yako ya kujibiwa.
It's your time for visitation.
Ni saa yako ya kujibiwa.
It's your time for visitation.
Yes, in the mighty name of Jesus Christ.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
By fire, by power.
Kwa nguvu na kwa moto.
By fire, by power. By fire, by power.
Kwa nguvu kwa moto.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Kwa nguvu na kwa moto. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Come out, you evil power.
Toka nje wewe nguvu.
Come out, you evil power. Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka nje nguvu. In the name of Jesus Christ.
Hili tatizo liishe.
This problem is resolved.
Liishe haraka.
Resolved.
Haraka kwa jina la Yesu Kristo.
Right now.
Utaondoka tu.
You lose.
Safari ni moja ya kutoka. Safari ni moja ya kutoka.
You have only one way.
Safari ni moja. Mwachie, usimshike. Safari ni moja ya kutoka.
The only one way.
Safari ni moja ya kutoka.
The only one way of losing.
Go! Wewe unatembea na taa, acha pose, acha pose, acha pose. Go kwa jina la Yesu Kristo.
Out in the name of Jesus.
Go kwa jina la Yesu Kristo.
Out in the name of Jesus.
Go kwa jina la Yesu Kristo. Go kwa jina la Yesu Kristo.
Out in the name of Jesus. Out.
Go!
Out.
Yes, amore baba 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 saka ta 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 ta.
Out. Out.
Pena mama mama baba baba seta ta ta. Rimo shikataya. Breno holedo sutato. Oria makasita takata. Pena bibikusa. Aria be. Yondo breheso losika. Braka shitapa. Ando baba bakasata. Breno dosha. Breno dosha. Rama sikapo. Yes. Finish devil.
Umekwisha shetani.
Finish devil.
Umekwisha.
Huyo. Huyo. Ona malaika wanavyopiga huyo pepo.
Look at the angel house beating that demon.
Yes. Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna mwanamke nimesema mama yake anaitwa kama jina Eliza.
I said there's a woman whose mother's name is Eliza.
Kuna mambo yalitokea
There are things that happened
ambayo sio mazuri, hayamwachi yeye kuwa salama.
that are not good. They won't leave him good.
Ninaliona jina Eliza, usiogope hata kama hujawahi kusikia mambo ya kinabii.
Do not be afraid even if it's done.
Lakini sema amen.
Nabii wa Mungu, mama huyu anathibitisha jina la mama yake Eliza.
Asante Yesu. Ah?
Mama mkwe wangu ni Eliza.
Ilitokea ni mlipishana.
Ndio.
Yes, kuna kitu ulirushiwa.
There's something that was thrown at you.
Labo na sata pa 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 pa. Yes, huyo.
Yeah.
Kara ba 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 ba. Sema power.
Sema nguvu.
Power.
Nguvu.
Hebu muinue Yesu, sema power.
Sema nguvu.